Eti miaka yote hii hawajatokea wapenda Tanzania namna hii. Eti mara hii baada ya kwamba ndo mradi wa LNG ambao utafanya Tanzania iwe moja ya producers, wazalishaji wakubwa wa gesi asilia duniani. Eti baada ya hiyo kwamba ndo sasa inataka ku take off, eti ndo Watanzania wagawanywe vipisi vipisi, vipande vipande. Katika mwaka ambapo ndo mradi una take off wa makaa ya mawe, chuma na makaa ya mawe, ambao utafanya Tanzania kuwa moja ya nchi sita wazalishaji tano wazalishaji wakubwa wa chuma na makaa ya mawe. Katika kipindi ambapo Tanzania yamegundulika madini, rare minerals, critical minerals ambazo hazipatikani kwenye kila nchi, uranium, nickel. Kwa wadadisi sisi ambao tumeanza kudadisi siasa za Afrika tangu uhuru, tangu walivyopambana uhuru, na mwalimu wangu wewe ni bingwa zaidi wa masuala haya. Hivi ndivyo inafanyikaga kwenye nchi zinazogundua rasilimali. Kwa sababu mkiwa mmeungana hakuna mtu atachukua gesi yenu. Mkiwa mko wamoja hakuna mtu atagusa uranium yenu. Mkiwa wamoja hakuna mtu atagusa. Hakuna mtu atagusa makaa ya mawe, hakuna mtu atagusa chuma. Ndio maana zile nchi maskini zisizo na rasilimali hazijawahi kugawanyika. Tanzania tuamke. Nakiona kitu tunachezeshwa nacho. Ndio maana panalengwa maeneo delicate. Delicate. Maeneo delicate ndio yanayolengwa, yanayoweza kugawa watu. Moja, nchi inaweza kugawanyika watu wakishakuwa na makovu, makovu yasiyotibika, yasiyosameheka. Watu wanagawanyika. Imani za watu, watu wanaweza wakagawanyika. Ona mambo ya imani, watu wakaanza watu wanagawanyika. Lakini kingine, kutengenezewa mgongano wananchi na vyombo vyao vya ulinzi na usalama. Ni rahisi sana kugonganishwa wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa sababu gani? Ni rahisi kwa namna gani? Anaingia mtu na mabomu. Nyinyi Watanzania wote mnajua anayekaa na mabomu ni vyombo vya ulinzi. Mnajua anayekaa na mabomu ni polisi. Mnajua anaokaa na silaha ni polisi na mhalifu mmoja mmoja. Anaingia mtu mmoja, wakikusanyika watu wakarusha bomu, kidole moja kwa moja kinaenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Hivi Watanzania tunajua kazi kubwa vyombo vyetu vinavyofanya. Anaweza akatokea mmoja mmoja kwenye vyombo. Mimi niwaombe Watanzania wala tusipelekwe kwenye mtego wa ama kunyosha kidole ama kukosa tumaini na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mimi nishakuwa waziri wa mambo ya ndani, najua haya mambo. Ungejua mambo yalivyokuwa yanatokea hapa Mkuranga, Kibiti, Rufiji. Ni vyombo vyetu hivi, vyombo vyetu hivi vimefanya hiyo kazi. Ilikuwa jaribio dhidi ya nchi yetu hilo. Lakini yeyote anayetamani rasilimali za Tanzania, moja ya eneo ambalo angetamani litokee ni wananchi wakose imani na vyombo vyao. Nani atalinda rasilimali za? Ni Watanzania wangapi wana hiyo training na resources za kulinda rasilimali? Guys, tuamkeni. It's purely economic war. Na mimi naona jambo la rasilimali. Hii si siasa hii. Kusema watalii wasiende si siasa. Kutaka kulipua miundombinu yote na ikiwemo miundombinu ambayo ni backbone ya nchi yetu, hiyo sio siasa. Hiyo wala sio sira. This is pure, yani mtu mmoja anakuwa driven kwenda kwenye eneo. Jamani, hii nchi wa Tanzania si mali ya serikali, hii si mali ya vyama vya siasa, hii ni mali yenu. Tukatae jaribio lolote linalo Tuelekeza kwenye kuwasha moto nchi yetu. Tukatae jaribio lolote linalotuelekeza kwenye kuharibu uchumi wote wa nchi yetu hii. Kujenga ni jambo gumu sana, kuharibu ni jambo jepesi. Leo hii kama si vyombo vyetu kudhibiti, yangetimia yote maovu yaliyopangwa. Kwanza, gharama ya maisha leo kwa Mtanzania ingekuwa ni balaa, kutokuaminiana ingekuwa ni balaa. Wiki tu hiyo kuweka wiki moja, siku ngapi hizo? Umeona hiyo petroli ya 3,000 imekuwa 15,000. Inaua uchumi 100%. Waangalieni wenzetu wa Afrika ya Kaskazini kule, waliahidiwa neema ambayo walirudi nyuma 100 times. Yani kile walichokiita cha gharama iliongezeka mara 100. Ndo economic sabotage zinavyoweza kufanyika. Sasa tunapoweka reli, tunaweka bandari zilizoboreshwa ukanda wote wa ziwani, na wapo wengine walikuwa wanajenga na bandari zao, fufua Tazara. Sabotage